Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina anaitwa Dr. Chikalamoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Niko maeneo yangu ya nyumbani hapa Tanga. Nataka niwape elimu kubwa sana juu ya jini Kopela. Kopela ni jini anayesumbua wafanyabiashara kwa kiwango kikubwa sana, na ni jini ambaye ameua ndoto na biashara za watu wengi sana ambao ibidi waje kuwa wafanyabiashara wakubwa sana. Lakini wapo ambao wanasumbuliwa na jini huyu kwa kuto kujua, lakini wapo wanayesumbuliwa na jini huyu kwa dharau, kwa ajili ya kudharau tu vitu, lakini wanakuwa wanaelewa. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupe elimu kwanza, kukwambia namna gani unaweza kuingia kwenye biashara ili usisumbuliwe na huyu jini Kopela, lakini pia nataka nikwambie kama unasumbuliwa na jini huyu ni hatua gani za kuweza kufanya ili kuepukana na mkondo huu wa jini Kopela. Na pia nataka nikupe elimu Kopela ni nini. Kwanza kabisa itambulike Kopela, ukisikia Kopela ni kifupi, huyu ni jini Kopela ambaye anakopela pesa, yani anaweza kuchukua vipato vyako wewe bila mwenyewe kujua na akapeleka sehemu ambazo anazotumwa. Itambulike katika dunia kuna watu wanaomiliki majini na majini yanatumiwa kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo hawa majini Kopela mara nyingi kuna watu wanaowatumia kwa ajili ya kukopela pesa, yani kuchukua pesa kwenye mifuko ya watu, kwenye biashara za watu na kuwapelekea wao. Na ndio maana tunasisitiza mfanya biashara yoyote ambaye umefungua biashara pasipo kuizindika biashara yako, maana yake umekaribisha chuma ulete Kopela aweze kukufilisi na kuzima ndoto zako za kibiashara, na utaishia kushindwa vibaya na kuanza kujiona labda kama una mikosi ama una nuksi, lakini ni kwamba jini Kopela ndiyo anayekufilisi. Na utatambua vipi kwamba wewe unafilisika ama biashara yako inakwamishwa na jini Kopela? Kitu cha kwanza, biashara itafunguliwa, itakuwa eneo zuri, biashara zinafanyika, mauzo yanafanyika, lakini mwisho wa siku ukija funga hesabu unakuta kuna hasara ambayo hujui imetoka wapi. Na mara nyingi majini hawa Kopela wamesababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu natambua watu wengi waliofungua biashara hawakai wenyewe madukani kwao au kwenye biashara zao, kuna watu wanaowaajiri kwenye biashara hizo. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofunga stroke ya hesabu anakuja kujikuta kuna hasara kubwa, anaona labda yule kijana au mtu aliyomweka dukani ndio anayechukua ile pesa, au yule mtu anaendesha biashara labda kuna hujuma anayefanya katika biashara yake, lakini pasipo kujua kwamba kunawezekana vijana wakawa ni waaminifu. Sikatai, wapo vijana ambao kweli si waaminifu, lakini 90% za biashara zinazoshindwa kufanya vizuri, hasa kwenye mambo ya kutunza hesabu na kusababisha hasara, mara nyingi ni zile ambazo zinasumbuliwa na chuma ulete Kopela. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikwambie kabisa, kama utaona biashara yako inakwenda tofauti, mauzo yanafanyika, faida hauzioni na kila siku mtaji unashuka, na usiwe moja kwa moja kumhukumu mtu anayefanya biashara, ukae na kujua hapo kuna mkondo wa chuma ulete Kopela. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuweka kinga kwenye biashara yako. Mimi Dr. Chikalamoto naweza kukuwekea kinga katika biashara yako ukafungua. Na kinga kimsingi kwenye biashara tunashauri iwekwe kinga kabla mali haijaingia ndani. Yaani kabla biashara haijafunguliwa umepata tu fremu, kinachofanyika ni kuisafisha fremu na kuweka kinga, ndio mali inaingizwa ndani ya hiyo biashara. Hapo ndio wachawi hawataweza kukusumbua kwa chuma ulete, wala hakuna jini chuma ulete atakayekusumbua kwa kuchukua fedha zako na kukusababishia umaskini wakati wewe katika kujikomboa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, kama tayari labda sasa uliingia kwenye biashara kitoto, hujaweka kinga, biashara haijaoshwa, fremu yako haijatengenezwa, ukafungua biashara tu kwa Mungu nisaidie, sasa umekutana na changamoto hiyo, bado haujachelewa. Mimi Dr. Chikalamoto naweza kukusaidia, na namna ya kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo, kitu cha kwanza ni kumkamata huyo jini chuma ulete Kopela, na faida utakayoipata jini chuma ulete Kopela hafukuzwi. Waganga wengi sana wanatumia tu dawa, chukua dawa kachome kumfukuza huyo jini. Jini huyu ukimfukuza anaenda kwa mwenyewe na kesho atarudishwa tena. Hiyo ndio changamoto kubwa. Huwezi ukaandikiwa tu tarasimu ukaambiwa kafunge. Najua wafanyabiashara wengi wanapewa matarasimu, yani ninaposema tarasimu namaanisha ni maneno fulani makoo yaliyoandikwa Kiarabu ambao unakwenda unayaning'iniza kwenye kizingiti cha mlango. Unakuta wengine wanayaweka labda kwenye frame ya picha, anaweka picha kisha nyuma yake anaweka hilo tarasimu. Hilo haliwezi kukusaidia kwa sababu chuma ulete tayari ni jini anayetumwa kutoka kwa mtu husika, sio jini aliyojitokea baharini na kukuja kwako wewe. Hapana, anakuwa anatumwa. Kwa hiyo ukimfukuza anarudi kule kwenye kiamba chake kwa yule ambaye aliyokuwa amemtuma. Utakapokuwa umemfukuza hujafanya kitu, mganga akiondoka hizo dawa zao kama ni siku 7 ukifusha utaona tu nafuu, dawa zikiisha anarudi tena. Kwa hiyo njia pekee ya kumdhibiti chuma ulete ni kuja kuonana na mimi na Dr. Chikalamoto, ama kufanya mawasiliano na mimi hapa nikaweza kukusaidia kumvuta jini huyo na kumkamata. Na tutakapomkamata jini huyo tutaweza kumhoji, kwa sababu mimi nina karama za Kuweza kuwazungumzisha majini na wakajibu. Ninawauliza kabisa baada ya kufanya chano zao zile za damu ya ngamia, namuuliza kabisa umetumwa na nani, anamtaja aliyemtuma, ametokea wapi, ismu ya jini ni wapi, na amekukopela kiasi gani, na tuna uwezo wa kuweza kumrudisha hizo pesa ulizokuwa umekopewa wewe na zikarudi kwenye mzunguko wa biashara yako, kwa sababu matatizo kubwa inayojitokeza, pesa yako ikishachukuliwa tu ikaenda uchawini, maana yake hata ukifanya biashara, hata ukidhibiti kile, bado wanatumia kingila cha nyota yako ya pesa iliyokopo kule kuweza kuzivuta hizo pesa kwenda kule hata bila jini kufika hapo. Kwa hiyo si tu kumfukuza jini, hapana, inatakiwa jini akamatwe, aweze kubanwa kwa kafara za damu za ngamia, aweze kutoa siri aliyomtuma ni nani, na tumbane mpaka pesa hizo ziende zikachukuliwe, ziweze kurudishwa pale kwenye mzunguko wa biashara yako. Ndio tunafunga sasa kule uchawini, kunakuwa hakuna pesa yako iliyovutwa na nyota yako, iko kule, iko kwako mwenyewe, imesharudishwa, na ndio jini huyo tunakwenda tunamuangamiza na tunaweka kinga sasa. Hapo chuma ulete tunakuwa tumeweza kuimaliza kabisa. Kwa hiyo wewe kama unasumbuliwa na chuma ulete, ukae na kujua mimi Dr. Chikalamoto ndio bingwa kuweza kumaliza chuma ulete. Hasa watu wa bodaboda ndio wanaonewa sana, watu wenye mapikipiki ya bodaboda kwenye vijiwe vyao pale, unakuta watu wameweka limtungi ile chuma ulete, jini linachukua kwa huyu kwa huyu linaweka pale, vijana wamejiajiri, lakini watu wanaendelea tena kuwaumiza. Kwa hiyo mimi Dr. Chikalamoto niwaambie, hata kama wewe usijidharau, hakuna biashara ndogo. Tena biashara ndogo ndio watu wanaonewa, kwa sababu mtu yoyote mwenye biashara kubwa tayari ameshafunguka akili, anaelewa hivi ninavyozungumza hapa. Huwezi kukuta chuma ulete kwenda kopela benki, kwa sababu benki wanaelewa mifumo yote ya kifedha, wanaielewa namna ya kudhibiti machuma ulete, wanaelewa. Kwenye masakosi, wale wanaomiliki sakosi ni watu wenye uelewa, wanajua kabisa hauwezi kufungua sehemu ya kukopesha pesa, hauwezi kufungua sehemu ya bureau de change ya kuchange pesa bila ya kuweka kinga. Ina maana unakuwa unajisumbua. Wanaoumizwa ni wamama wauza mboga mboga, wanaoumizwa ni mabodaboda, watu wanaouza mkaa, watu wenye saruni, watu wanaouza maandazi, watu wenye vijiduka mtaani ndio wanayesumbuliwa, kwa sababu wao ni watu ambao hawana uelewa wa vitu hivi. Kwa hiyo mimi Dr. Chikalamoto nakupa elimu hii popote ulipo, usidharau biashara yako, hata kama ni muuza ubuyu, weka kinga kwenye biashara yako, kwa sababu ile hela ndogo ndogo kama haichukuliwi inaweza kuwa ni pesa nyingi sana, kwa sababu chuma ulete wamekwamisha watu wengi sana. Naamini utakuwa umepata elimu ya kujua chuma ulete ni jini, na ninajua kabisa unaweza kujua kabisa chuma ulete adhibitiwe vipi, na kama nilivyotangulia kusema, biashara inaanza kuwekewa kinga kabla haijafunguliwa. Usije ukafungua biashara ndio ukaweka kinga, unakuwa tayari umekwisha kuchelewa, kwa sababu biashara ukishawekwa tu watu wanaweka chuma ulete hapo kopela. Kwa mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha juu ya chuma ulete kopela. Nipigie simu mimi Dr. Chikalamoto kwa namba yangu ya simu ya 0785 99 40 48 ili niweze kukusaidia kukuondolea chuma ulete kopela, kukuwekea kinga, kukuwekea mvuto kwenye biashara yako, kuosha biashara yako, kuosha nyota zako na kuzipandisha nyota zako za kibiashara. Mpaka hapo nimefikia mwisho, naamini umejifunza, na pia nikushukuru, asante kwa kunisikiliza na kunifuatia. Lakini pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata mafunzo kadri tunavyokuwa tunakuwekea. Asante kwa kunisikiliza.